الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: الحديث 36. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم بهذا اللفظ. Imepokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man nafasa ala mu'minin kurbatan min kurabi dunya, mwenye kumuondoshea Muislamu shida yoyote katika shida za duniani, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, Allah atamuondoshea shida katika shida za siku ya Kiyama. Waman yassara ala mu'sirin, na mwenye kumsahilishia mu'sir. Mu'sir ni mtu asiye na uwezo. Mwenye kumsahilishia mtu asiye na uwezo, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Allah atamsahilishia hapa duniani na akhira. Waman satara musliman, na mwenye kumsitiri Muislamu, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah atamsitiri hapa duniani na akhira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Allah yuko katika kumsaidia mja muda wa kuwa yule mja anamsaidia ndugu yake. Waman salaka tariqan, na mwenye kufuata njia, yaltamisu fihi ilman, hali ya kutaka kwa njia hiyo ilmu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah atamsahilishia njia ya kwenda peponi. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, na hawakukusanyika watu katika nyumba yoyote katika nyumba za Allah, yatluna kitaba Allah, hali ya kuwa wanasoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wanasomeshana baina yao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa huwashukia utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, na rahma huwaenea watu hao na kuwafunika, wa haffatuhumul malaika, na malaika huwafunika, wa dhakarahumullahu fi man indah, na Allah huwataja watu hao kwa wale viumbe waliombee zake ambao ni malaika. Waman battaa bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, mtu ambaye amali zake zimemchelewesha haiwezi ikamuharakisha nasaba yake. Waman battaa bihi amaluhu, na mtu ambaye amali zake zimemchelewesha, lam yusri' bihi nasabuhu, nasaba yake haiwezi ikamuharakisha. Yaqulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah fi hadha alhadith alsharif.
Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, man naffasa ay wassaa, man naffasa ay wassaa, mwenye kumwondoshea, mwenye kumkundulia. Wa qauluhu sallallahu alayhi wasallam an mu'minin kurba, alkurba ma yakrubu linsan wa yaghtamu minhu wa yatadayaqu minhu, ni jambo ambalo linamtia shida mtu na anahuzunika kwa jambo hilo na anakuwa na dhiki kwa jambo hilo, shida, teso lolote katika mateso ya ulimwenguni, dhiki yoyote katika dhiki za duniani. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam min kurabi dunya, ay min alkurabi allati takunu fi dunya, katika shida ambazo zinakuwa ulimwenguni. Wa in kanat min masaili din, hata zikiwa ni katika masala ya dini. Lianna alinsana qad tusibuhu kurbatun min kurabi ddin fayatanaffasu anhu, sababu mtu huenda ikampata shida katika shida za dini, fayutanaffasu anhu, akaondoshewa, fayutanaffasu anhu, akaondoshewa jambo hilo. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, Allah humuondoshea mtu huyo shida katika shida za siku ya Kiyama. Aljazau min jinsi al-amal, malipo ni kwa jinsi ya ile amali yake. Ay min haythu aljins tanfisun wa tanfisun, kuondoshewa yeye kaondosha na yeye ataondoshewa. Lakin min haythu an-naw'u yakhtalifu ikhtilafan adhima, lakini kuondoshewa kwa huyu huko akhira inatofautiana na kuondoshewa hapa duniani. Fakurabi dunya la tusawi shay'an binisbati likurabi al-akhirah, shida za duniani hazilingani na kitu chochote kulingana na shida za akhira. Shida za akhira ni kubwa kuliko shida za hapa duniani. Faidha nafasa Allahu anil insani kurbatan min kurabi al-akhirah kana thawabuhu a'dhama min amalihi, Allah akimwondoshea mtu shida katika shida za akhira, thawabu zake zinakuwa kubwa kuliko amali zake alizozifanya. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam yawm alqiyama huwa alyawm alladhi taqumu fihi as-saa, ni siku ambayo kiyama kitasimama. Wasummiya bidhalika li thalathati umur, kiyama kimeitwa hivyo kwa mambo matatu. Alawwal anna an-nasa yaqumuna fihi min quburihim lillahi azza wa jalla. An-nas yaqumuna fihi fi hadha al-yawm min quburihim lillahi azza wa jalla. Qala ta'ala yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Idhan summiya yawm al-qiyama lianna an-nasa yaqumuna fihi min quburihim lillahi azza wa jalla. Athani annahu tuqamu fihi al-ashhad, husimamishwa kwa siku hiyo mashahidi, kama qala ta'ala inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Athalith annahu yuqamu fihi al-adl, imeitwa yawmul qiyama kwa sababu ni siku ambayo utasimamishwa uadilifu, liqaulihi ta'ala wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a, tutaweka mizani za uadilifu siku ya kiyama, haitadhulumiwa nafsi yoyote jambo lolote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam wa man yassara ay sahala, mwenye kumsahilishia. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam ala mu'sirin ay dhi i'sar, mtu mwenye ukatwa, mtu ambaye hana uwezo akamsahilishia. Qala Allahu ta'ala wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Wa in kana dhu usra, akiwa mtu hana uwezo na unamdai, basi ni kungojewa mpaka apate uwezo. Kama mtu anamdai mwenzake na mwenzake hana uwezo wa kulipa lile deni, Anatakiwa amngojee mpaka apate uwezo huo ndipo amlipe, sio kila siku amuudhi, kila siku utanilipa lini, na anajua kwamba hana uwezo. Muislamu mwenzako amekopesha kitu kwako, unatakiwa yule unajua kwamba hana uwezo umpe muda, kila siku umpe muda mpaka apate uwezo, sio baada ya mwezi mmoja muda umepita uenda kumchukulia P3 uenda kumtia ndani muislamu mwenzako, sivyo. Waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, mwenye kumsahilishia mtu mkatwa, Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilishia hapa duniani na akhira. يقول شيخ ابن عثيمين: ويشمل هذا التيسير تيسير المال وتيسير الأعمال وتيسير التعليم وغير ذلك أي نوع من أنواع التيسير. Hukusanya kusahilisha huku kumsahilishia mali kama hivyo unamdai, kumsahilishia amal, kumsahilishia taalim mafundisho na mengineo katika kila sampuli za taisir kumsahilishia. Wa huna dhakara aljazaa fi mawdhi'ain, al-awwal fi dunya wathani fi al-akhirah. Ametaja jaza na malipo katika sehemu mbili, ya kwanza fi dunya wathani fi al-akhirah. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam, waman satara musliman ay akhfa wa ghatta, mwenye kumsitiri muislamu. Wa minhu sitara tukhfi shay'a wa tughattihi, sitara pazia linaficha kitu na kufunika kitu hicho. Walmaqsudu satara musliman irtakaba ma yuabu alayhi, makusudio ni kwamba mtu amemsitiri muislamu aliyefanya jambo ambalo ataaibishwa kwa jambo hilo. Muislamu amefanya jambo la aibu, kwa hiyo yule muislamu yule kama ni mara ya kwanza anatakiwa astiriwe, zisitangazwe habari zake, imma fil murua wal khalqi wa imma fi dini wal amal, ima katika murua na maumbile na ima katika dini na amal. Mtu anayemstiri muislamu mwenzake, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah naye atamstiri hapa duniani na akhira. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah yuko katika kumsaidia mja muda wa kuwa mja huyo anamsaidia ndugu yake. Yani annaka idha a'anta akhaka kana Allahu fi aunika kama kunta tu'inu akhaka, wewe unapomsaidia ndugu yako Muislamu, Allah naye anakuwa katika kukusaidia wewe kama ulivyomsaidia ndugu yako. Wayaruihi ba'dhu al-awam ma dama al-abdu fi auni akhihi, wa hadha ghalat, liannaka idha qulta ma dama al-abdu fi auni akhihi sara aunu Allahi la yatahaqqaqu illa inda dawami auni al-akhi, ولم يفهم منه أن عون الله للعبد كعونه لأخيه. Haifahamii hivyo kwamba msaada wa Allah kwa mtu ni kama mtu anavyomsaidia ndugu yake. Faidha qala ma dama al-abdu fi auni akhihi ulima anna auna Allahi azza wa jalla ka'auni al-insani li akhihi, lakin as-sahih ma kana al-abdu wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. وقوله صلى الله عليه وسلم ومن سلك طريقا أي دخله ومشى فيه, aliingilia njia akenda katika njia hiyo, yaltamisu fihi ilman ay yatlubu ilman, mtu akifuata njia hali ya kutaka ilmu kwa njia hiyo. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah humsahilishia njia ya kwenda peponi. Yani sahala Allahu lahu hidayata tawfiqi bitariqi ila aljanna, Allah humsahilishia muongozo wa tawfiq, hidaya ya tawfiq, kumwafikisha kumpeleka Njia ya kwenda peponi. Walmuradu bililmi huna ilmu sharia wama yusaniduhu min ulumi alarabiyya wattarikh wama ashbaha dhalik. Maksudio ya ilmu hapa ni elimu hii ya kisheria ya dini, si elimu ya kidunia. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, ni elimu hii ya kidini ya Kiislamu. Amma alulumu ad-dunyawiyya al-mahdha kalhandasa wa shibhiha fala tadkhulu fi hadha alhadith, lakin hal hiya matlubatun au la yati insha Allah fi alfawaid. Ama elimu za kidunia, handasa, uhandisi na mfano wake, hizi haziingii katika hadithi. Lakini je, zinatakiwa zisomwe hizi elimu za kidunia au haitakiwi zisomwe? Itakuja insha Allah katika faida za hadithi hii. Waljannatu hiya ad-dar allati a'addaha Allah ta'ala liawliyaihi almuttaqin. Waljanna hiya ad-dar allati a'addaha Allah ta'ala liawliyaihi almuttaqin fiha ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Pepo ambayo ndiyo nyumba ambayo Allah amewaandalia waja wake wale wapenzi wenye kumcha Allah. Ndani yake mna mambo ambayo la ainu ra'at, hakuna jicho lililoyaona, wala hakuna sikio lililosikia, wala hayakupita katika moyo wa mtu. Wa ausafuha wa ausafu ma fiha minan na'im mawjudun fil kitabi was sunna bikathra. Sifa zake nyumba hiyo ya pepo zinapatikana katika Qur'ani na hadithi za Mtume kwa wingi sifa hizo. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawakusanyika watu katika nyumba yoyote katika nyumba za Allah. Ma nafia bidalili annaha jaat ba'daha illa almuthbita. Ma hii wamajtamaa qaumun ni nafia, hawakukusanyika watu, bidalili annaha jaat ba'daha illa almuthbita. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa tadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina, isipokuwa huwashukia utulivu. Wa buyutu llahi hiya almasajid, hakusanyika watu katika nyumba yoyote katika nyumba za Allah. Buyutullahi ni masajid, misikiti. Kama qala taala, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikri llah wa iqami ssalati wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam yatluna kitaba Allah ay yaqra'unahu, wanasoma kitabu cha Allah lailan wa naharan, lafdhan wa ma'lan, kwa lafdhi na kwa maana yake. Amma al-lafdhu adh-dhahir wa amma al-ma'na wa amma al-lafdhu fadhahir, amma al-lafdhu fadhahir wa amma al-ma'na فالبحث في معاني Quran. يقول يتلون كتاب الله أي يقرؤونه لفظا ومعنى، wanasoma kitabu cha Allah kwa matamshi yake na maana yake. Amma lafdhu fadhahir, lafdhi ya Qur'ani ni dhahir kwamba watu wanasoma, ay nafsi ya kusoma ile alfadhi alquran, aya za Quran ndiyo lafdhi. Wa amma almaana falbahthu fi maani alquran, ni kupekua na kutafuta katika maana za Qur'ani, ndiyo kusoma Qur'ani lafdhan wa maana. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam Wayatadarasunahu bainahum, na wanasomeshana baina yao. Ay yadrusu ba'dhuhum ala ba'dhin hadha alquran, wanasoma baadhi yao kwa baadhi nyingine hii Quran. Wa qawluhu illa nazalat alayhim as-sakina ay tumaninatu alqalb, huwashukia utulivu, yani utulivu wa moyo. Wa inshirahu sadr, na ukunjufu wa kifua. Wa qawluhu wa ghashiyatuhum arrahma ay ghattatuhum, warahmatu huna yani rahmat Allahi azza wa jalla, rehma ya Allah huwafunika. Wa qawluhu wa haffatuhum almalaika ay ahatat bihim, na malaika huwazunguka, ikraman lahum, kwa ajili ya kuwakirimu watu hao. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam wa dhakarahumullahu fi man indahu, na Allah huwataja watu hao kwa walio mbele zake. Ay anna haulai alqaum alladhina ijtama'u fi almasjid yatadarasuna kalam Allah azza wa jalla yadhkuruhum Allahu fi man indahu, watu hawa ambao wamekusanyika msikitini wanasoma maneno ya Allah azza wa jalla, Allah atawataja kwa hao walio mbele zake. Wa hadha ka qawlihi ta'ala fi alhadithi alqudsi man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, mwenye kunitaja katika kundi la watu mimi nitamtaja katika kundi ambalo ni bora kuliko watu hao. Yani malaika, Allah anawataja kwa malaika kwamba kuna waja wangu fulani na fulani na fulani wanasoma maneno ya Allah katika msikiti. Hii ndiyo maana wadhakarahumullahu fi man indahu, Allahumma ja'alna minhum. Fa idha dhakarta Allah fi mala'in biqira'ati alqur'ani wa ghayrihim fa inna Allah yadhkuruka 'inda mala'in khairin min almala'i alladhi anta fihi. Ukimtaja Allah, unapomtaja Allah katika kundi la watu kwa kusoma Qur'ani wa ghairihim, na isiyokuwa watu hao, Allah subhanahu wa ta'ala anakutaja kwa viumbe bora kuliko hao. Fil mala'i alladhi anta fihi, min almala'i alladhi anta fihi, kuliko watu ambao wewe uko nao. Na viumbe bora ni malaika. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, mtu ambaye amali yake imemchelewesha nasaba yake haiwezi ikamharakisha. Batta'a bimaana akhara, wal maana man akharahu al-amalu lam yanfa'ahu an-nasabu. Man akharahu al-amal lam yanfa'ahu an-nasab, mtu ambaye amali yake imemchelewesha nasaba yake haitamnufaisha. Kama mtu amali zake ni mbaya, nasaba yake ni nzuri, je, huyu atakwenda peponi kwa sababu ya nasaba yake? La. Sawa, hawezi kwenda peponi kwa sababu ya nasaba yake. Amal ndizo zinamfanya mtu ende peponi baada ya qudratullah na baada ya kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi ta'ala inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu wenu kwa Allah ni yule mchaji wenu sana. Kwa hiyo amal ndizo zinampeleka mtu haraka peponi, si nasaba. Si nasaba yake kwamba nasaba yake ni nzuri, ni Quraishi, ni Qurashi. Hii haitamsaidia maadamu amali zake ni mbaya, nasaba yake haimsaidii. Min fawaidi hadha alhadith alhathu ala tanfisi alkurab anil mu'minin, kuhimizwa kuwaondoshea shida Waislamu. Mtume anahimiza kuwaondoshea shida Waislamu, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, mwenye kumuondoshea Muislamu shida yoyote katika shida za duniani, Allah atamuondoshea shida katika shida za siku ya Kiyama.
Wa hadha yashmalu kuraba almal wa kuraba albadan wa kuraba alharbi wa ghairaha. Hii inakusanya shida za mali, shida za mwili, shida za vita na mfano wake. Fakullu kurbatin tanaffasa biha anil mu'min fahiya dakhilatun fi hadha alhadith, kila shida ambayo amemuondoshea mtu Muislamu inaingia katika hadithi hii, iwe ni shida ya mali, shida ya nguo, shida ya chakula, shida yoyote uliyomuondoshea Muislamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala malipo yake anakupa thawabu kubwa. Alfaidatu thania anna aljazaa min jinsi alamal, malipo yako katika jinsi ya ile amali aliyoifanya mtu. Tamfisun bitamfis, kumuondoshea Muislamu shida na wewe unaondoshewa shida. Wa hadha min kamali adli llahi azza wa jalla, walakin yakhtalifu an-naw, an-naw yakhtalifu lianna ath-thawaba a'zamu min al-amal, falhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhifin, jema moja kwa mema 10 mpaka ziada ya 700, mpaka ziada ya 700. Wa ithbatu aljazaa wa anna aljazaa min jinsi alamal, tanfisun bitanfis. Ithbatu yaumi alqiyama, pia hadithi katika faida zake inathibitisha siku ya Kiyama kwamba ipo, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, Allah atamuondoshea shida katika shida za siku ya Kiyama. Alfaidatu rabia anna fi yaumi alqiyama karban kuraban adhima, siku ya Kiyama kuna shida nyingi. Siku ya Kiyama kuna shida nyingi mbali mbali. Lakin ma hadha walhamdulillah hiya ala almuslimi yasiruhu au yasir, wa Muislamu itakuwa ni wepesi, liqauli llahi ta'ala wa kana yawman ala alkafirina asira, na itakuwa siku hiyo kwa makafir ni siku nzito. Waqala Allahu azza wa jalla ala alkafirina ghairu yasir, kwa makafiri si nyepesi siku ya Kiyama, si nyepesi kwa makafiri, kwao ni nzito, lakini kwa Waislamu ni nyepesi. Waqala Allahu azza wa jalla ala alkafirina ghairu yasir. Waqala azza wa jalla yaqulu alkafiruna hadha yawmun asir, makafiri watasema hii ni siku nzito. Amma almu'minu fa inna Allah azza wa jalla yuyassiruhu alayhi wa yukhaffifuhu anhu wannasu darajat. Ama muislamu Allah azza wa jalla atamsahilishia na atamkhafifishia uzito wa siku hiyo ya Kiyama. Allah atawakhafifishia waumini. Wannasu darajat, na watu watakuwa daraja nyingi. Hatta almu'minun yakhtalifu yusru hadha alyawm binisbati ilayhim hasba ma indahum min aliman wal amali salih. Idhan hata waumini unakhtalifu ule wepesi wa siku hii kulingana nao kwa kiasi cha mtu anavyokuwa na daraja ya iman na amali salih, ndivyo atakavyokhafifishiwa adhabu kulingana na imani ya mtu na amali zake, ndivyo atakavyokuwa yale mambo siku ya Kiyama. Ikiwa mtu imani yake ni nzuri, amali zake ni njema nyingi, basi siku ile mambo mengi atayaona mepesi. Ama ikiwa ni kinyume cha hivyo, mambo yatakuwa mazito. Alhathu ala taysiri ala almu'sir, kuhimizwa kumsahilishia mu'sir, mtu asiye na uwezo. Wa annahu yuyassaru alayhi fi dunya wal akhirah, anasahilishiwa hapa duniani na akhira.
Alfaidatu sadisa anna at-taysir ala al-mu'sir fihi ajran, ile kumsahilishia mtu asiye na uwezo kuna thawabu mara mbili, ajrun fi dunya wa ajrun fi al-akhirah, thawabu hapa duniani na thawabu akhirah. Fa in qala qailun limadha lam yudhkar ad-dunya au lam yadhkur ad-dunya fi al-awwal, kwa nini mtume hakutaja dunia hapo mwanzo? Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Hapa kwa nini Allah hakutaja mtume pia? Qulna alfarqu dhahir, farqa hapa ni dhahir, lianna man nafasa alqurba azalaha faqat, mwenye kumuondoshea mtu shida ni kwamba ameiondosha tu. Lakin almuisir ala almu'sir fihi ziyadatu amalin wa huwa at-taysir, yule mwenye kusahilisha kwa huyu mwenye kumsahilishia kuna ziada ya amal, wa huwa at-taysir, na ile ni kumsahilishia. Fahamu, ile kumsahilishia ndiyo ziada ya amal. Kuna kumuondoshea na kumsahilishia. Huyu amemsahilishia mambo yake. Fahamu, ile tamfisi ni kwamba umemuondoshea tu ile shida, umemuondoshea tu siku ile ile shida, lakini pengine siku ya pili au ya tatu au wiki moja ile shida itarudi. Lakini huyu yassara, amemsahilishia. Kwa hiyo fihi ziyadatu amal. Wa farqun baina man yarfa'u dharar wa man yuhdithu alkhair, ni farqa baina anayeondosha madhara na anayeanzisha khairi, ni farqa baina yao. Falmuisir muhdithun lilkhair wa jalibun litaysir, huyu mwenye kusahilisha ni kwamba yeye amezusha kheri na mwenye kuleta taisir, ile kusahilisha. Walmufriju au mufarrij lilkurba, mtu mwenye kuondosha dhiki au shida. Rafi'un lilkurba, mwenye kuondosha balaa katika balaa ya dunia, balaa lolote, shida yoyote. Rafi'un lilkurba faqat. Almufarriju lilkurba rafi'un lilkurbati faqat, yule mwenye kufanya faraja kwa shida ni kwamba anaondosha ile shida peke yake. Hadha wallahu a'lam. Wajhu kauni al-awwal la yujaza illa fil akhirah wathani yujaza fi dunya wal akhirah. Hii ndio waji ya kuwa yule wa kwanza halipwi isipokuwa akhira peke yake, na huyu wa pili analipwa hapa duniani na akhira. Kwa sababu ya nini? Ile kumsahilishia yule mtu ambaye hana uwezo. Alfaidatu sabia alhathu ala tasatturi ala almuslim, kuhimiza kumsitiri muislamu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, mwenye kumsitiri muislamu mwenye kumsitiri muislamu Allah atamsitiri hapa duniani na akhira. Yaqulu walakin dallat an-nusus ala anna hadha muqayyadun bima idha kana as-satru khaira. Nususi za hadithi zimefahamisha kwamba hii imefungiwa na kuwekewa sharti ya kwamba ikiwa kule kustiri ni kheri, ikiwa kule kustiri ni kheri. Yani wasatru thalathatu aqsam, kusitiri ni sehemu tatu. Alqismu alawwal an yakuna khaira, ni kuwa kule kustiri ni kheri. Alqismu athani an yakuna sharra, ni kuwa kustiri ni shari. Walqismu athalith la yudra ayakunu khairan am sharra, itakuwa kule kustiri ni kheri au ni shari. Amma idha kana khaira fasitru huna au fasatru huna mahmudun wa matlub, ikiwa ni kheri kule kumstiri, kustiri huku kunasifiwa na kunatakiwa muislamu amsitiri muislamu mwenzake. Mfano wake yakulu Sheikh rahimahullah, raaita rajulan sahiba khuluqin wa dinin wa hay'a, umemuona mtu Mtu mwenye tabia nzuri, mtu ana dini, mtu ana sifa nzuri, pambo zuri. Ai sahiba sum'atin hasana, mtu ambaye ana usikio mzuri, watu wanamtaja vizuri. Faraaitahu fi khata'in, ukamuona katika kosa fulani. Wataalamu anna hadha ar-rajula qad ata al-khata'a qada'an wa qadara, ukajua kwamba mtu huyu amefanya kosa lile kwa kadari ya Allah na hukumu yake. Kadari ya Allah imepita, akafanya yule mtu kosa lile. Wa annahu nadim, na kwamba mtu mwenyewe anajuta. Famithlu hadha satruhu mahmudun wa satruhu khair, mfano wa mtu huyu kumsitiri kunasifiwa na kumsitiri ni kheri, na mtu anapata thawabu akamsitiri mtu huyo. Umemwona mtu imamu msikitini, ukamwona avuta sigara, makosa, kafanya kosa la kuvuta sigara, ile ni kadari imepita, waliyadhu billah, tunamwomba Allah tuhifadhi na makosa hayo. Lakini ukamwona bahati mbaya Abu Hashim avuta sigara, haraka haraka usiende mbio ukatangaza sasa, ukaandika tena makala, mmemwona Abu Hashim avuta sigara jamani. Usifanye hivyo, msitiri. Sawa, ni kadari imepita, na Allah tumuomba tustiri na kadari hiyo. Sawa. Kwa hiyo kumstiri hapo ni kheri. Athani, ile sampuli ya pili, idha kana satru sharra, ikiwa kumsitiri ni shari. Mfano wake karrajuli wajadtahu ala maasiya, kama mtu umemkuta juu ya maasiya, anafanya maasiya, au ala udwanin ala nnas, au anawafanyia uadui watu. Wa idha satartahu, ukimsitiri, lam yazdad illa sharran wa tughyana, hatazidi isipokuwa shari na kupotea. Fahuna satruhu madhmum, hapa huyu kumsitiri ni jambo ambalo ni madhmum, linakashifiwa. Wayajibu an yukshafa amruhu liman yaqumu bitadibihi, na ni lazima lifunuliwe jambo lake kwa yule atakayesimama swala la kumtia adabu huyo. In kanat zauja faturfau ila zawjiha, ikiwa ni mke lile jambo linapelekwa kwa mumewe. Wa in kana waladan fayurfau ila abihi, ikiwa ni mtoto linapelekewa lile jambo kwa baba yake. Wa in kana mudarrisan yurfau ila mudiri almadrasa, ikiwa ni mwalimu aliyefanya shari hiyo linapelekwa jambo lake kwa mudiri wa madrasa. Wa halumma jarra, na kama hivyo. Kwa hiyo huyu haifai kumstiri. Athalithu, watatu, alla ta'lama hal satruhu khairun am kashfuhu huwa alkhair, ni kutojua je, kumsitiri ndiyo bora ndiyo kheri au kueneza jambo lake ndiyo kheri. Hujui ni lipi la kheri. Fal aslu anna satra khair, kama hapa kumsitiri huyu, kusitiri ni khair, kusitiri hapa ni khair. Walihadha yudhkaru fil athar la an ukhtia fil afwi ahabbu ilayya min an ukhtia fil uquba, la an ukhtia fil afwi ahabbu ilayya min an ukhtia fil uquba, kukosea katika kusamehe ninapenda zaidi mimi kuliko kukosea katika kuadhibu. Kukosea katika kusamehe, yani alikosea akamsamehe mtu ambaye ni mwizi, mtu kaiba, yeye akaangalia akafikiria akaona huyu hakuiba, akamsamehe. Kakosea katika hukumu hii. Hii ninapenda sana kuliko kukosea katika kumwadhibu mtu. Kumwadhibu mtu, kumbe umekosea katika kumwadhibu, ilikuwa usimwadhibu. Shafahamu? Sasa kule kukosea katika kumsamehe ni bora kuliko kukosea katika kumwadhibu. Shafahamu? La an ukhtia fil afwi ahabbu ilayya min an ukhtia fil uquba. Fa'ala hadha alqawl idha taraddadta, ukitia shaka, hali satru khairun am bayanu amrihi khairun, kusitiri ni bora au kuweka wazi jambo lake mtu huyo ni bora, fasatru aula, kumsitiri sasa hapa ni aula.
Sawa. Alfaidatu thamina anna Allah ta'ala fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah mtukufu yuko katika kumsaidia mtu muda wa kuwa huyu mtu anamsaidia ndugu yake. Fafihi alhathu ala auni ikhwanihi min almuslimin fi kulli ma yahtajuna ila alauni fihi. Katika hadithi hii kuna kuhimiza kusaidiwa, kuwasaidia ndugu zake Waislamu katika mambo yote anayoyahitajia, wanayohitaji kusaidiwa, hata fi taqdimina alayhi lahu, pia katika kumpa viatu. Idha kana yashuqu ala sahibi nalaini an yuqaddimahuma, ikiwa ni uzito kwa mwenye viatu kuvitanguliza, mtu anamtangulizia na kumpa. Wa hatta fi irkabihi sayara, hata katika kumpandisha katika gari, ikiwa ni mgonjwa unampandisha katika gari, ni kumsaidia. Wa hatta fi idnai firashihi lahu idha kana fi barrin au ma ashbaha dhalik, kumsogezea godoro lake akiwa katika bara au yanayofanana na hayo. Aina yoyote ya kumsaidia Muislamu ni kheri. Lakin alhathu ala maunati akhika almuslim muqayyadun bima idha kana ala birrin wa taqwa, lakini hii kuhimizwa kumsaidia ndugu yako Muislamu kumewekewa sharti ikiwa ni juu ya wema na taqwa, ikiwa ni juu ya wema wa taqwa, liqaulihi ta'ala wataawanu ala albirri wattaqwa, wataawanu ala albirri wattaqwa. Amma ala ghairi albirri wattaqwa fayundharu, ama ikiwa ni kwa isiyo kuwa wema na takwa, hapa itaangaliwa. Lakini inavyotakiwa ni kwamba umsaidie mtu katika mambo ya kheri, si katika mambo ya shari wamsaidia mambo ya shari, la. In kana ala ithmin faharam, ikiwa unamsaidia juu ya dhambi ni haram. Liqaulihi ta'ala wala taawanu ala alithmi waludwan, msisaidiane juu ya dhambi na uadui. Kwa hiyo kusaidia ni kwamba wamsaidia Muislamu katika mambo ya kheri, mambo ya wema na takwa, humsaidii katika mambo ya madhambi na mambo ya haramu. Wa in kana ala shay'in mubah, na ikiwa shay'in mubah, na ikiwa ni katika mambo mubah, mambo ambayo ni ya halali. Fa in kana fihi maslahatun lilmuani, ikiwa kuna maslaha kwa yule mwenye kusaidiwa, fahadha min alihsan, hii ni katika ihsan. Wa huwa dakhilun fi umumi qawli llahi ta'ala wa ahsinu wallahu yuhibbul muhsinin, fanyeni ihsan, Allah anawapenda wenye kufanya ihsan. Wa in lam yakun, ikiwa hakuna maslaha, fahiya maslahatun lilmuani, fa inna ma'unatahu iyahu an yansahahu anhu wa an yaqula tajannab hadha. Ikiwa hakuna maslahi kwa yule mwenye kusaidiwa, basi msaada wake ni kumpa nasaha na kumwambia jiepushe na jambo hili, wala khaira laka fihi, jambo hili hakuna kheri kwako kulifanya kwa vile halina maslahi. Fababu almaunati wasi', mlango wa kusaidia ni mpana. Wallahu ta'ala fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhihi, Allah mtukufu yuko katika kumsaidia mtu muda wa kuwa mtu huyu anamsaidia ndugu yake. Alfaidatu tasi'a ilmu Allahi azza wa jalla bi umuri alkhalqi wa annahu ya'lamu man naffasa an mu'minin kurbah wa man yassara ala mu'sir wa man satara muslima wa man a'ana muslima fallahu ta'ala alayhim bidhalika kullihi. Allah azza wa jalla anajua mambo ya viumbe vyake, na kwamba Allah anamjua huyo mwenye kumuondoshea Muislamu shida, anamjua mwenye kumsailishia mtu asiye na uwezo, anamjua mwenye kumsitiri Muislamu, anamjua mwenye kumsaidia Muislamu. Wote hawa Allah anawajua, na anawajua, anawalipa kwa haya mambo yao, kwa msaada wao waliofanya. Faida ya 10, bayanu kamali adli llahi azza wa jalla, Kuweka wazi ukamilifu wa uadilifu wa Allah azza wa jalla, liannahu ja'ala aljazaa min jinsi al-amal, Allah amejalia malipo ni kwa jinsi ya amali anayoifanya mtu. Walaitana nataadabu bihadha alhadith wa nahrisu ala tafriji alkurbat wa ala at-taysiri ala al-mu'sir wa ala satri man yastahiqu as-satra wa ala ma'unati man yahtaju ila ma'una, lianna hadhihi al-adaba laysa al-muradu biha mujarrad an nanzura fiha wa an na'rifaha, bal al-muradu an natakhallaqa biha. Asema laiti sisi twafuata adabu za hadithi hii na tunafanya pupa kuwaondoshea Waislamu wenzetu shida na kumsahilishia mtu asiye na uwezo na kumsitiri yule ambaye anastahiki kustiriwa na kumsaidia anayehitaji msaada. Sababu hizi ni katika adabu ambazo si makusudio ni mujarradi wa kuangalia tu na kuzijua, bali makusudio tujipambe na adabu hizi, tujipambe na adabu hizi. Farasulullahi sallallahu alaihi wasallam innama saqaha min ajli an natakhallaqa biha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameleta na kutufundisha adabu hizi ili tujipambe na adabu hizi. La yuridu minna an na'lamaha faqat, hataki kwetu kuzijua tu adabu hizi, bali yuridu an natakhallaqa biha, bali Mtume anakusudia kwamba sisi tujipambe na adabu hizi. Walidhalik kana salafuna salih min as-sahaba radiyallahu anhum wat-tabi'in rahimahumullah yatakhallaquna bil akhlaq allati yuallimuhum nabiyuhum Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Masahaba as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wanajipamba na tabia hizi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam anawafundisha. Kila tabia anayoifundisha, kila adabu anayoifundisha, masahaba as-salaf ridwanullahi ta'ala alayhim wanafuata na kujipamba kwa adabu hizo. Alfaida alhadiyata ashar anna aljazaa min jinsi alamal bal aljazau afdalu, malipo yako katika jinsi ya amali aliyoifanya mtu, bali ile malipo ni bora zaidi. Liannaka idha a'anta akhaka kana Allahu fi aunik, kwani wewe unapomsaidia ndugu yako Allah anakuwa katika kukusaidia wewe. Wa idha kana Allahu fi aunik kana aljazau akbara min alamal, Allah akiwa katika kukusaidia malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko ile msaada wako uliomsaidia yule ndugu yako. Sheikh dhakara fawaida kathira, balaghat hadhihi alfawaid 27 faida. Faida 27 amezitaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika hadithi hii adhim. Lakini faida nyingine inshallah kesho tutakuja kuzisema baadhi ya faida za kesho inshallah tutakuja kuzielezea baadhi yake, hususan faida hizi za mwisho wa hadithi hii, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Tutakuja kuelezea faida za mwisho wa hadithi hii, wallahu a'lam.